Nahitaji tuombe. Nimeona maono usiku wa kuamkia leo.
Amen.
Yeye maono amenisumbua sana.
Amen.
Hii ni kufuri ndogo, lakini nimeona kufuri kubwa yenye uzito ambao sio rahisi kubeba kwa mkono. Then niliona kufuri imefunguliwa kwa nyasi hii.
Amen.
Then nikaona mtu sikumtambua, ila baadaye nikasikia sauti. Kaona mtu amekaa kwenye meza amekaa hivi. Amen, ameweka mkono usoni.
Amen.
Then nikaona kufuli kubwa imewekwa kinywani, inafungwa hivi. Inafungwa. Inafungwa kufuli. Na inafungwa mdomoni. Ilipokwisha kufungwa, ufunguo ukatupwa. Amen.
Amen.
Then kukatokea ukimya ambao ulikuwa ni ukimya, sikuelewa vizuri, ila ilikuwa ni ukimya.
Amen.
Baada ya ukimya ikawa machapisho mengi kila mahali, kelele nyingi kila mahali. Ikawa nashangaa maono hayo, na mimi nikaanza kushangaa, kwani jambo hili? Ndipo sauti ikaja kwa sauti kubwa, katika sauti kama upepo inapiga masikioni mwangu. Kwenye maono nikaona sikipende kufunga dirisha, pepo mkali sana kwenye masikio. Kujua maana ya kitu, lakini Baba baadaye akanipa, akasema nani kama parable, akaniambia hii maana yako iandike. Nikaiandika kwenye daftari, ninayo, sintosema maana yake nini, lakini tuombe, tuombe.
Amen. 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 Amen.
Baada ya hapo akaanza kunifundisha vitu vingi.
Amen.
Nikaona mwamba mkubwa sana. Ule mwamba ni jiwe. Ile jiwe linapasuka. Amen.
Amen.
Ni mwamba unapasuka. Watu wakitegemea mwamba utoe maji, lakini mwamba ukatoa damu. Na nikamuuliza Mungu, kwa nini mwamba unatoa damu? Nikaona rangi ya majani. Amen.
Amen.
Ile damu ikageuka kuwa rangi ya majani. Ikawa ni majani mengi yamesagika kama vile watu wasagavyo kisamvu. Kwa nikaona kama kisamvu cha majani, yale damu ikageuka kuwa kama hali ya kisamvu kilichokamuliwa. Kwa hiyo ikatoka kwa hali ya damu ikawa kisamvu. Nikaona ule mwamba umepasuka pasuka, kipande kiko huku, kiko kule, kiko kule. Mwana akaishia pale. Amen.
Amen.
Mungu akaniambia hayo maono yaandike.
Amen.
Amen.
Mwamba mkubwa umepasuka, watu wenye maji.
Amen. Amen.
Katikati ya kutoka maji, hayo maji yakageuka kuwa hali ya kijani, ya kijani, kijani. Then ule mwamba ukapasuka upande huu, upande huu, upande huu, upande huu. Ndipo Mungu akasema iombe nchi yako. Amen.
Amen.
Iombe nchi yako. Amen. Iombe nchi yako. Amen.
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 Wenye kusikia na akili wataelewa.
Amen. Amen.
Praise God.
Amen.
Amen.
Wenye kusikia na akili wataelewa.
Amen.
Ule mwamba ni mkubwa, unapigwa kutolewa maji, maji baadaye kutoka damu, na hiyo damu ikageuka ghafla kwa majani kama kisambi umekitwanga, umetoa mchuzi wake, ile rangi ile imetapakaa, kipande kiko huku kwenye ule mwamba, kipande kiko pale, kiko pale.
Amen.
Haya maono Mungu akanipa kwa ajili ya taifa, akasema iombe nchi. Kwa hiyo naomba kanisa muombe nchi yenu.
Amen.
Sijui maana yake nini, siwezi kuisema.
Amen.
Mungu amenipa kama fumbo, na hilo fumbo nitalijua, nitawaeleza wakati unafika.
Amen. Amen. Amen.
Siku mtaelewa jambo hili, ndipo fumbo nitalifungua.
Amen.
Inua mkono wako juu, Bwana Yesu, ninaomba kwa ajili ya nchi yangu.
Bwana Yesu, ninaomba kwa ajili ya nchi yangu.